Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunaanza darsa zetu za munasaba wa Ramadhani, na majira haya tutakuwa na risala hii ya alhuquq zawjiyya, kuzungumzia haki za wanandoa, kwa sababu ukiangalia maisha ya sasa hivi kwa namna ambavyo wanaishi watu, hawaishi kwa mujibu wa taratibu za sheria, wanaishi kimazoea vile ambavyo walivyozoea tu basi, lakini si kwa mujibu wa sheria namna ambavyo inavyotaka kuishi katika maisha ya ndoa. Unakuta mke anaishi na mume, lakini haki zake kwa mume wake hazifahamu. Kadhalika mwanaume anaishi na mke, lakini haki zake juu ya mkewe hazifahamu. Kwa hiyo kuna miparaganyiko kama hiyo ambayo inapatikana ndani ya ndoa, na haya yote ni kwa uchache wa elimu au kutotaka kusoma dini ndo kupelekea yote mpaka kuwa hivyo. Kwa inshallah leo majira haya tutaanza risala yetu hii huququ zawjia, kufahamu baadhi ya haki za wanandoa. Huququ zawjati ala zawjiha, haki za mwanamke juu ya mumewe. Huququ zawjati ala zawjiha, haki za mwanamke juu ya mumewe. Yani mwanamke ana haki gani juu ya mume wake? Anasema Sheikh rahimahullah, qad tabadarat al-adhhanu inda an-nisa, kwa hakika zimefanya haraka akili kwa wanawake, indama yasma'na al-mawa'idh, pindi wanaposikia mawaidha. Sheikh anasema kwa hakika zimefanya haraka akili za wanawake pindi wanaposikia mawaidha, wayasma'na al-khutab, na wanaposikiliza khutba, wayasma'na an-nasiha, na wanaposikiliza nasaha au an-nasaih, watawjihat muwajjaha ilayhinna, na miongozo ambayo inaelekezwa kwao. Wanakuwa wako makini sana wanawake kusikiliza jambo hilo. Fayatasaalna, wanajiuliza, wanawake wanajiuliza, alaysa linnisai huququn ala azwajihin, je, awana wanawake haki juu ya waume zao? Allah subhanahu wa ta'ala qal wa'ashiruhunna bil ma'ruf, na hishini nao hao wanawake kwa wema. Kwa wanawake wanaposikia aya kama hii wanajiuliza, je, wao hawana haki kwa waume zao? Fanaqulu, Sheikh anasema tunasema kuwaambia naam, inna ash-shari'ata al-gharra lam tuhmil huquq al-mar'a, hakika ya sheria takatifu, inna ash-shari'ata al-gharra, hakika ya sheria takatifu, lam tuhmil huquq al-mar'a, haijaacha haki za mwanamke. Fa'lam akhi zawj, jua ndugu yangu mwanaume, anna lizawjika alayk huquqan kathira, hakika ana mkeo juu yako haki nyingi. Walau lam najid fi kitabillahi azza wa jalla, hata kama hatujazipata katika haki katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walau lam najid fi kitabillah, na hata kama hatujapata katika kitabu cha Allah, illa qawluhu ta'ala, isipokuwa kauli yake Allah aliyetukuka, wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'ashiruhunna bil ma'ruf, naishini nao hawa wanawake kwa wema. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah alipokuwa akifasiri aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa'ashiruhunna bil ma'ruf, na aishini na hawa wanawake kwa wema, yaqul rahimahullah ay tibu aqwalakum lahun, yafanyeni mazuri maneno yenu kwa hao wanawake. Maana mnapozungumza na wake zenu basi jitahidini kuzungumza maneno mazuri. Tibu aqwalakum lahun, yafanyeni mazuri maneno yenu kwao hao wanawake. Au tayyibu aqwalakum lahun wahassinu af'alakum, na fanyeni vizuri vitendo vyenu kwa hao wanawake. Kwa tayyibu aqwalakum lahun, yani yafanyeni mazuri maneno yenu kwa hao wanawake. Wahassinu af'alakum, na fanyeni vizuri vitendo vyenu kwa hao wanawake. Wa hayatikum, na maumbile yenu. Bihasabi qudratikum, kwa mujibu wa uwezo wenu. Kama tuhibbu dhalika minha, kama vile unavyopenda jambo hilo kwa mwanamke, yani kama vile wewe mwanaume unavyopenda mkeo akuzungumzie maneno mazuri, akufanyie vitendo vizuri, ajipambe vizuri kwa ajili yako. Kadhalika na hivyo hivyo mwanaume inabidi ufanye jambo hilo kwa mkeo. Faf'al anta biha mithla, Sheikh anasema basi fanya wewe kwa huyo mwanamke mfano wa hayo maneno mazuri, zungumza naye, vitendo vizuri, jipambe vizuri kwa mkeo, kama vile unavyopenda mwanamke akufanyie hivyo. Kwa faf'al anta minha, faf'al anta biha mithla, basi fanya wewe kwake mfano hayo. Kama qala Allahu ta'ala walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi anasema mbora wenu bora wenu kwa watu zake, na mimi ni mbora wenu kwa watu zangu, yani kwa familia yangu, wake zangu, kwamba ninaishi nao vizuri, ninaamiliana nao vizuri. Anasema wakana min akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam annahu jamilul ishra, kwamba ilikuwa miongoni mwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba alikuwa anaishi vizuri na wake zake, daimul albishr, mwenye kudumu kwa bishara, ni mwenye kuwa na bashasha, yudaibu ahla, anawachezelea wakeze, wa yulatif bihim, na anawafanyia upole wao, wa yuwassi'uhum nafaqata, na anawakunjulia wao nafaka yake, wa yudhahiku nisaahu, na anawachekesha wake zake. Kwa hii ni miongoni mwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake. Kwa hiyo kutokana na sisi kiigizo chetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tumuige. Sheikh anasema qala Allah ta'ala wa'ashiruhunna bil ma'ruf, naishini na hawa wanawake kwa wema, kama tulivyoona kauli ya Imam Ibn Kathir.
Fa in karihtumuhun, ikiwa mtawachukia hao wanawake, fa in karihtumuhun, ikiwa mtawachukia hao wanawake, fa asa an takrahu shay'a, huenda mkachukia kitu, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na akajalia Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake khairi nyingi. Anasema Sheikh, fa'asa an yakuna sabrukum ma'a imsakikum lahun. Sheikh anasema huenda ikawa subra yenu pamoja na kuwazuia hao wanawake, wa karahatihinna fihi khairun kathir, na kule kuwachukia kukawa ndani yake kuna khairi nyingi, lakum fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Qala Ibn Abbas fi hadhihi al-aya, amsema Ibn Abbas akiwa na tafsiri ya hii, ay an ya'tifa alaiha, mwanaume mfanyie upole mkewe, fayurzaq minha waladan, huenda karuzukiwa kutoka kwa huyo mwanamke mtoto, wayakunu fi dhalika alwalad khairun kathir, na akawa katika mtoto huyo au na akawa kwa mtoto huyo khairi nyingi tu. Wa fil hadithi sahih, kama alivyosema Mtume sallam, la yafraku mu'minun mu'mina, amchukie mu'min wa kiume kumchukia mu'min wa kike, maana mke mume kumchukia mke, in sakhita minha khuluqan radiya minha akhar, ikiwa atachukia tabia fulani mwanaume kwa mkewe, kuna nyingine zitamridhisha. Haina maana kwamba kila tabia ambayo atakayofanyia mkeo zitakuwa ni mbaya, kama vile anavyosema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, inabidi huyu mwanaume huwe na asili ya kufanya muwazana baina ya mazuri anayokufanyia mkeo na mabaya, ili anapotokezea yale mabaya uanishe na yale mema. Lakini bwana, mke wangu amenifanyia hili hili baya, lakini kuna mazuri haya alionifanyia. Kwa kabla hujahukumu, inabidi ufanye muwazana kati ya matendo anayokufanyia mkeo mazuri na mabaya. Kwa hiyo huenda labda mkeo ana tabia fulani mbovu, tabia mbaya ambazo wewe zinakukera, lakini fanya subra katika hilo. Fanya subra, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ndani yake kukawa kuna khairi nyingi, ukapata watoto wema, wakawa wanakuombea baada ya kufa kwako, wakawa kuja wakawa watoto wakawa ni alulama. Kwa hivyo kwa inawezekana kweli mkeo ana tabia fulani mbovu, chafu, lakini fanyie subra. Ukiona kwamba imeshindikana sasa mpaka inafikia hatua ya kuachana, basi ujue hapo ndio ishashindikana. Lakini kama inaweza kumvumilia basi mvumilie. Kama ishindikana basi utachukua uamuzi kadri ya vile ambavyo utakavyoona. Sheikh anasema law sami'at hadhihi al-aya al-umma lawasi'at, anasema Sheikh, lawasi'at hadhihi al-aya al-umma, inge itosheleza aya hii umma wote, yani kutokana na zile khairi ambazo zimekusanya aya hii. Qala Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah, amsema Sheikh As-Sa'di Allah amrehemu, akiwa na tafsira ya hii, wa hadha yashmalu al-mu'asharata al-qawliyya wal-fi'liyya, na aya hii inakusanya kuishi vizuri kikauli na kivitendo. Wa hadha yashmalu al-mu'asharata al-qawliyya wal-fi'liyya, na hii inakusanya kuishi vizuri kikauli na kivitendo, bimaana ishi vizuri na mkeo, zungumza maneno mazuri na mkeo, tenda vitendo vizuri na mkeo, yani kiasi kwamba mpaka mkeo awe anamisi muda wote kuwa karibu na wewe. Lakini so unakutana na mkeo unazungumza maneno susuavu kiasi kwamba yani kuwa kwa karibu naye ndio kero kwake. So hiyo ni changamoto. Lakini zungumza maneno mazuri, fanyie mazuri kiasi kwamba awe anamisi muda wote kuwa na wewe kutokana na yale ambayo unayomfanyia. Anasema Sheikh, fa'ala zawji an yu'ashira zawjatahu bil ma'ruf, basi ni juu ya mwanaume kuishi vizuri na mkewe kwa wema, min as-suhbati al-jamila, kusuhubiana vizuri, wa kaffi al-adha, na kuondosha udhia, wa badhl al-ihsan, Na kutoa wema, wa husni almuamala, na kuamiliana vizuri. Wa yadkhulu fi husni almuamala, na kuamiliana vizuri. Wa yadkhulu fi dhalika, na inaingia katika jambo hilo la kumfanyia wema mwanamke, an-nafaqatu wal-kuswa, chakula na mavazi, kwamba inabidi mkeo mnunulie chakula, mavazi, wa nahwihi, na mfano wake. Fayajibu ala zawji, basi ni wajibu juu ya mwanaume, lizaujatihi, kwa mkewe, almaruf, kumfanyia wema, min mithlihi limithliha, mfano wake kwa mfano wake. Yani mume amfanyie wema mumewe, kadhalika na mke amfanyie wema mumewe. Fi dhalika zaman wal makan, katika muda huo na sehemu hiyo. Wa hadha yatafawatu bitafawuti alahwal, tunasema jambo hili linatofautiana kwa kutofautiana hali na mazingira, kwa vile ambavyo atakavyoishi mke na mume wanaishi katika nyakati gani, wanaishi katika mazingira gani. Kwa hiyo inatofautiana kwa mujibu wa hali na makan na zamani. Waqad qala Allahu jalla wa ala, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wana hao wanawake mfano yale ambao yapo juu yao katika wema. Maana pia wanawake wana haki za kuwatendea waume zao, maana pia waishi nao vizuri, waishi nao kwa wema. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inni uhibbu an atazayyana lilmar'a, mimi ninapenda kujipamba kwa mwanamke, yani mimi ninapenda kujipamba kwa ajili ya mke wangu. Kama uhibbu an tatazayyana almar'atu li, kama vile ninavyopenda mwanamke ajipambe kwa ajili yangu. Kwa kama vile mimi ninavyopenda mke wangu ajipambe kwa ajili yangu, kama vile ninavyopenda mimi mke wangu ajipambe kwa ajili yangu, kadhalika hivyo hivyo, kama uhibbu an tatazayyana almar'atu li, wanasema inni uhibbu, mimi ninapenda, an atazayyana lilmar'a, nijipambe kwa ajili ya mwanamke. Yani Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anapenda ajipambe kwa ajili ya mkewe. Kama uhibbu, kama vile ninavyopenda, an tatazayyana almar'atu li, kujipamba mwanamke kwa ajili yangu. Kwa maana wanaume bila shaka wanapenda wake zao muda mwingi wawe smart. Kadhalika na wewe hivyo hivyo mwanaume jitahidi muda mwingi uwe smart, ujipambe kwa ajili ya mkeo, usiwe rafurafu kama vile umeokotwa. Lianna Allah yaqulu, sababu hakika Allah anasema, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf wama uhibbu an astawfiya jamia haqqi alayha, na wala sipendi kukamilisha haki zangu zote juu yake. Yaani mimi nimkamilishie mimi tu basi, na mimi pia ninapenda anifanyie kama vile ninavyopenda mimi yeye anifanyaje anifanyie mimi. Lianna Allah yaqulu, sababu Allah anasema, lirijali alayhinna daraja, na wanaume kwa wake zao daraja. Wa a'la min qawli Ibn Abbas, na zaidi ya qawli Ibn Abbas, yani zaidi ya qawli Ibn Abbas ayuha al-ikhwa, qawlu an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi al-hadith as-sahih, yani hii ni zaidi ya kauli ya Ibn Abbas, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu suila sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ma haqqul mar'ati ala zawji, ni ipi haki ya mwanamke juu ya mumewe? Qala, amesema, an tut'imaha idha ta'imt, ni kumlisha mkeo pindi unapokula. Unapokula basi jitahidi, lakini sio unakula, maana kuna baadhi ya wanaume wao wanakula vizuri chochoroni, lakini wakiwa majumbani kwao milo yao rafurafu. Kama unapenda wewe kula vizuri, kadhalika acha ubaili, ihudumie familia yako. Kama unakula vitu vizuri, kadhalika na familia yako basi ile vitu vizuri japo kidogo, hicho hicho unachopata basi na hicho hicho mtagawana. Wantaksuha idha kasaut, na umveshe pindi unapovaa, maana unapenda kuvaa vizuri, kadhalika na mkeo basi avae vizuri. Wala tadribil wajha, na wala usimpige uso. Maana mwanamke hata kama kitokezea kupigwa, basi usimpige sehemu usoni, sababu uzuri wa mwanamke wote upo usoni. Na ndio maana hapa tumeona kwamba imewekwa sheria kwa mwanamke Avae niqabu kwa wanaume wa kando, kwa sababu uzuri mkubwa wa mwanamke uko katika uso. Hata mtu anapoenda kuchumbia aende kuangalia paja, ataenda kuangalia nini? Ataenda kuangalia uso, na yule mzuri. Aende kuangalia mikono, ana mikono mizuri, kitakachoenda kuangaliwa ni uso. Kwa mpaka mwanaume anasema yule mzuri, siko kuangalia mingine, ni uso. Ndio maana sheria imeweka niqabu kwa mwanamke, kwa mume wa kando, maana inabidi mwanamke astiri uso wake kwa nani? Kwa mwanaume wa kando ambaye ni halali kwake yeye kumuoa. Inabidi afanyaje? Asimuone. Kwa hiyo na kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke ikitokezea kupigwa dharban ghaira mubarrih, pigo ambalo lisiloumiza, yani ni la kumpa funzo. So kuna baadhi ya wanaume wakazoea kupiga piga kidogo tu kashazibua, kidogo tu kashazibua. Sasa si hivyo, mwanamke si punda kwamba kila muda anabondwa aende. Kuna baadhi ya mida kwamba vipigo vifanye kazi na saha ziwe nyingi zaidi kuliko vipigo. Yaani jalia mpaka mkeo unamzibua umempiga, basi imebidi na iwe ni sehemu ya kumpa funzo, lakini sio unatumia kwamba wewe ni mpigaji zaidi kuliko nasaha. La. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tuqabbih, na wala usimseme vibaya. Yani kama vile kwenye hadithi nyingine ilivyokuja kwamba usimwombee dua kwamba qabbaha Allah wajhak, yani Allah akufanye mbaya wewe uso wako, yani usimwombee dua hiyo. Wala tahjur illa fil bait, na wala usimwame isipokuwa ndani ya nyumba. Yani hii ni katika taadibu almar'a, kumwadabisha mwanamke, yani inapotokezea amekosea au amefanya jambo lolote inabidi aadabishwe. Miongoni mwa kumwadabisha mwanamke kumwama, lakini kumwama mwenyewe ndani ya nyumba. Sawa, sio tofauti na wanaofanya baadhi ya wanaume wa sasa kwamba kumwama mke wake ana kimada huko kingine nje, anamwacha mkeo wa halali anaenda kwa kimada, ili anaona kwamba ile ndio kumwadabisha mke wake. La, kama imetokezea matatizo, imebidi kuamana uwe na mkeo, basi iwe ndani ya nyumba, na hiyo iwe ni taadiban laha, kumwadabisha. Yani mpaka unafanya hivyo mkeo siku apata funzo, da, huyu mwanaume leo mpaka kaniama kitanda, sio hali ya kawaida, maana hili jambo ni kubwa lililotokea. Lakini sio unamwama kitanda anaona kawaida sawa tu. Yani mpaka ukiona hatua inafikia hivyo kwamba wewe mwanaume unaamiliana miamala susuwavu na mkeo, yani mpaka mkeo anaona raha wewe kwamba kutolala na yeye kitanda kimoja, unajua unaamiliana naye miamala susuwavu. Lakini mpaka inatokea kwamba unamwama kitanda, lengo la kumwadabisha, basi apate mauidha, apate ibra. Sasa kweli bwana, leo mwanaume nimemkera mpaka kafikia hatua hii, sio kawaida. Lakini sio mpaka mwanamke anatengeneza tabia, sio zoea bwana. Sasa hiyo inakuwa changamoto. Anasema Sheikh, anasema fahal faquha ar-rijal hadha al-hadith wa amilu bihi, je, wanaume wameifahamu hadithi hii na wameifanyia kazi hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, wanaume mmeifahamu na mmeifanyia kazi? Anasema Sheikh, falau amilu bihadha alhadith, lau wangeifanyia kazi hadithi hii amalan mutqanan, yani amal iliyo madhubuti, yani ukaifanyia vile ambavyo inavyopaswa, fi alhayati, katika maisha, la mahtaju ila man la mahtaju, wasingehitajia ila man yuhillu mashakilahu, yule ambaye atakayetatua mishkila yao. Sababu kuna watu kila siku kesi za ndoa, yani upiti mwezi pasi na kukaliwa vikao mke na mume. Sasa hiyo shida hiyo ni changamoto kwamba nyinyi kila kukicha mnawekewa vikao vya kesi za ndoa, si bwana mume wangu moja mbili tatu, sio sasa maisha gani nyinyi kila siku kesi tu. Kwa shaka anasema lau wanaume wangeifahamu vizuri hadithi hii na wangeifanyia kazi vile ambavyo inavyopaswa, basi ingekuwa kuna haja ya kutafuta yule ambaye atakayewatatulia mishkila yao, matatizo yao ya kindoa, bimaana inapotokezea wanatatua wenyewe kwa wenyewe. Lakini kuna baadhi ya watu kila kukicha kesi za ndoa, yaani kesi kwa wao haziishi, pita mwezi mmoja miezi miwili kesi kwa siku. Sasa maisha gani mnaishi sasa haya?
Kwa hivyo jua ninyi mnaishi miamala sio, mnaishi maisha sio. Inabidi mrekebishe. Yaani jalia kwamba mpaka mnaita kesi, ujue kwamba hilo jambo ni zito. Mnaingia mambo ya madogo madogo ya kumalizana mke na mume ndani, mpaka mambo ya pili majirani wanajua. Sasa hiyo changamoto. Kile jaribu kwamba inakutokezea matatizo madogo madogo, unamalizana wewe mwenyewe na mkeo ndani, mke wangu 1 2 3 sio sawa, mume wangu 1 2 3 sio sawa, maisha yanaendelea. Lakini kuna baadhi ya vitu vidogo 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 kesi, yaani kesi haziishi. Yaani mpaka anajulikana kwamba mke fulani na mtu fulani wao kesi. Sasa maisha gani ya ndoa haya? Au maisha hayana raha, kila siku kesi. Kwa mjalie mpaka inaitishwa kesi, ujue kwamba hilo tatizo ni kubwa sana. Anasema Sheikh, walakinna ar-rijala yakhtalifuna fi at-ta'amuli ma'a azwajihim. Hii ni kanuni ambayo inabidi wanawake waizingatie, kwa sababu wanawake wana mtindo wa kukadiriana. Naona miamala anayoamiliwa na mume wake kama ni susuwavu, anahukumu wanaume wote, ndio hivyo hivyo. Ah, wanaume bwana, labda akashaolewa ndoa ya kwanza, kaachika, akakutana na miamala mibovu na mume wake, anaanza kuhukumu wanaume wote. Mimi bwana ndoa, yaani mwingine anaapia kabisa, mimi bwana ndoa basi tena, ni wanaume mfai. Wewe sema mume wako alikuwa hafai, sio unahukumu wanaume wote hafai. Tabia watu tabia wanatofautiana. Sio mume wako ana miamala susuwavu ukahukumu kwamba wanaume wote wana miamala nini susuwavu. Wanaume wanatofautiana. Kuna wengine wanaishi na wake zao, wanawake wanaenjoy ndani ya ndoa miamala, kwa sababu hamna kitu kizuri ambacho kinaleta upendo katika ndoa, kinaleta amani katika ndoa, miamala. Miamala mizuri. Inawezekana mnakula vizuri, mnaishi vizuri, lakini hamna miamala mizuri, au maisha hayana raha. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo wanawake wazingatie, kwa sababu tunasikia maneno mengi wanawake wanasema hivyo. Kanye wanaume bwana kaza na kaza, sema mume wangu bwana, mimi mume wangu ana 1 2 3 hapo sawa, lakini usihukumu kwa wote, sababu watu wanatofautiana. Kwa hiyo Sheikh anasema walakinna ar-rijala yakhtalifuna fi at-ta'amuli ma'a azwajihim, lakini wanaume wanatofautiana katika kuamiliana na wake zao. Usione miamala utakayoishi na wewe na mumeo ndio ukahukumu kwa wote. Kama ni mizuri basi alhamdulillah, kama ni mibovu basi usihukumu kwa wote. Anyie wanaume bwana hamfai, yaani kama tukashaolewa kama mimi tena ndoa siitamani tena siitaki. So, maisha gani haya? Anasema Sheikh, wayakhtalifuna fi ahwalihim ma azwajihim, na wanaume wanatofautiana katika hali zao pamoja na wake zao. Yaani wanaume vile namna ambavyo hali zao wanazoishi na wake zao wanatofautiana. Anasema fa hunaka taqiyu, katika hawa wanaume kuna ambaye mwenye kumcha Allah, yani anaogopa Allah, nikimfanyia hivi mke wangu uone kama itakuwa nimemdhulumu, anamuogopa Allah. Na ndio maana kila kukicha sisi tunasisitiza wanawake muangalie wanaume wa kuolewa nao, acheni tamaa za mali. Mali zitawapeleka wapi? Mali mwanaume ima atakufa atakuachia, na wewe utakufa utaziacha, hatima yake nini? Angalieni mustakbali wa maisha ya akhira. Huko ndo kuna maisha, hapa duniani hamna raha. Andaa mali, olewa mwanaume na mwanaume mwenye mali, lakini mtaziacha. Hatima yake nini? Utakufa, mali mtaziacha. Sasa sisi tunaangalia maisha ya baada ya hapo. So mume wako huyu utakayeishi naye hapa duniani, kama itakuwa wote ni wema, ndio mtaishi wote peponi. Kama atakuwa mwema na wewe utakuwa ni mwema na mmefariki wote kwa pamoja, basi. Kwa sababu mfano kama vile unavyoeleza ulama, inawezekana mwanamke akaolewa na mwanamke akaolewa na mume zaidi ya mmoja. Je, itakuwaje katika kuingia peponi? Kuna kauli nyingi za wanachuoni katika jambo hilo. Wengine wanasema kwamba huyu mume wake wa mwisho aliolewa naye ndiye atakayeingia naye peponi kama atakuwa wote ni wema. Wengine wanasema atakuwa ni mukhayyar, mwanamke atakuwa anakhiarishwa katika wanaume alioishi nao duniani amchague yupi. Lakini kauli ya arrajiha kwamba huyu wa mwisho ndo atakayeishi naye, kama atakuwa mwanaume labda ndo alotangulia fariki, alafu huyu mwanamke akaja kuolewa na wanaume wengine. Lakini kama mwanamke ndo katangulia kufa, mwanamke alikuwa ni mwema, mwanaume mwema, wanaenda kukutana huko mbele ya safari. Kwa kama peponi wanakuwa pamoja.
Huko maisha yanaendelea, huko ndo kuna maisha ya raha sasa. Sio hapa duniani, hapa hamna maisha ya raha. Kwa wanaume wanatofautiana, kuna mwenye kumcha Allah, kuna mwenye kumwogopa Allah. Kama nilivyoeleza hapo nyuma kwamba ndio maana tunawasisitiza wanawake muangalie wanaume kuolewa nao, na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi akiwa anahimiza wazazi waangalie mume gani wa kumuozesha binti yao. Mtume alisema mali, alisema mwangalieni, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, atakuwajieni mwanaume ambaye mnaridhia dini yake na tabia zake muozesheni. Alisema si muangalie mali, si ana mabilioni mangapi, ana kazi gani? La, so mali nini? Mali sio issue kwenye maisha. Fa hunaka salih, pia katika wanaume kuna mwanaume ambaye ni mwema. Wa hunaka albar, kuna mwenye kufanya mema. Wa hunaka alfasiq, kuna muovu, kuna mwanaume muovu. Hunaka kuna fasiq, wa hunaka alfajir. Yakhtalifun, kwa wanaume wanafanyaje? Wanatofautiana. Kwa haya maneno ambayo wanawake inabidi wazingatie, msikalili miamala ya wanaume wenu mkahukumu wanaume wote wako hivyo hivyo. Kwa hiyo wanawake mrekebishe baadhi ya maneno yenu katika nukta hiyo. Wanawake wengi tunawasikia mnazungumza maneno kama haya. Anasema Sheikh, qad sannaftu, kwa hakika nimetunga, au ja'altu, au nimejalia, lihaulai rijal, kwa wanaume hawa, tasnifan, tunzi maalum, walaallahum, na uenda wao, la yakhrujuna an hadhihi allati sa'adhkuruha biidhnillah, na uenda wao wasitoke katika haya ambayo mimi nitakayoyataja. Wama tawfiqi illa billah, na haikuwa tawfiki yangu isipokuwa kwa Allah. Yani Sheikh anasema kwa haya ambayo atakayoyataja hapa, basi asilimia kubwa ya wanaume watakuwa nayo. Ar-rajulu al-awwal, mwanaume wa kwanza, tariku salah, mwacha swala. Anasema rajulun tariku lis-salah, mwanaume mwenye kuacha swala, la yuqimu lihududi llahi wazna, aisimamishii mipaka ya Allah mzani, yani na kawaida tu. Yani ikiwa ameweza kuacha swala, sasa mambo mengine, ikiwa mwanaume unaishi naye ameweza kuacha swala ambayo ni ibada kubwa zaidi katika ibada za Allah, hivi ndio atashindwa kukuvunjia haki zako mwanamke? Inakuwa jambo la kawaida tu. Ikiwa amemvunjia haki Mola wake ambaye inabidi amwabudu, hajamwabudu, isipokuwa wewe kiumbe mwenzie, ndio kila siku magomvi kwenye ndoa hayaishi. Anasema saaqulu la, nitamwambia mwanaume huyo ambaye anaishi, nitamwambia mwanaume huyo ambaye mwenye kuacha swala, ala tastasghir ya swala wa anta muanidun laha, na wewe ni mwenye kumpinga. Yani ujisikia aibu kujidogesha, yani jambo ambalo ni haki yako wewe mwanamume kumsimamia mkeo au mkeo anakusimamia wewe. Maana kuna baadhi ya wanaume wanapolinganiwa na wake zao kuhusiana na jambo la swala nini, wanafanyaje? Wanajibu maneno ya ovyo, umejua lini bwana, unajua leo tu kesho ndio umejua mawili matatu, unajifanya ushajua, na kebei. Na ukiangalia katika hukuku zaujia, miongoni mwa haki za ndoa ni almusharakatu fil ibadat, katika haki ambazo zinashirikiana kati ya mume na mke, kushirikiana katika mambo ya ibada, kwamba mume anaswali na mke anaswali, mume anaswali. Lakini asilimia kubwa sasa hivi ukifuatilia familia nyingi unakuta kwamba mume anaswali, mke aswali, au mke anaswali, mume aswali. Yaani ni sehemu chache sana huenda ukute wote wanaswali, mume anaswali, mke anaswali. Yaani inakuwa ni kipengele.
Sasa kuna baadhi ya wanaume pia kwamba wao wanaswali lakini mkewe yeye aswali, alafu akilegezewa sauti na mkewe kashalegea, bwana nitaswali au atafanyiwa tu malingo yoyote. Sasa huo ni udhaifu na huo ni ubwege. Yaani katika haki ya Mola wako mkeo anakulegezea sauti hapo naona nyenyekea, huo ni udhaifu. Anasema Sheikh, kaifa turidu saada, vipi unataka furaha fi baitika, katika nyumba yako wewe mwanaume, wa anta tarikun li ruknin min arkani alislam, na wewe mwenye kuacha nguzo katika nguzo za Uislamu. Kaifa targhabu fil itminan fi hayatika az-zawjiyya, vipi unapendelea utulivu katika maisha yako ya kindoa? Wa anta lahin an dhikrillah, na wewe ni mwenye kupuuza kumtaja Allah, na wewe ni mwenye kupuuza kumtaja Allah. Wa anna as-salata min dhikrillahi ta'ala, na swala ni katika kumtaja Allah, unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa turidu an tas'ada bil halali ma zawjatik, vipi unataka ufurahi kwa jambo la halali pamoja na mkeo? Warasulu sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi ambayo ipo baina yetu sisi Waislamu na wasio Waislamu swala. Faman tarakaha faqad kafar, atakayeacha hiyo swala kufuru. Kuna maneno mengi ya alulama kuhusiana na tariku sala, je, ni kafiri au la? Kaifa turidu min zawjatika at-ta'a, vipi unataka mke wako akutii? Wa anta ta'si man umirta bi ta'atihi, na wewe unamwasi ambaye umeamrishwa umtii. Yaani kuna baadhi ya wanaume wao wanataka watiiwe wao, ili hali yeye Allah amtii wala mtume. Allah amekuamrisha wewe umwabudu, kwa nini umtii? Lakini unataka wewe kila unaloamrisha mke wako akutii, wewe nani? Japo ndio kwamba muda kuwa si maasi, inabidi mkeo akutii, lakini inabidi na wewe umtii ambaye aliyekuwekea huyu mwanamke ambaye unapata utulivu. Amekuweka si lingine bali muabudu, na amejalia hicho kitendo mnachokifanya ni sadaqa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na mmoja wenu katika kufanya tendo la ndoa na mke wake ni sadaqa. Masahaba radhiallahu anhum wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajr, je, mmoja wetu anaendea matamanio yake na anapata thawabu? Yaani mtu matamanio yamemjia, amekutana na mkewe, wamemalizana, je, ana thawabu? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemaje? Hivi mnaonaje? Araaitum, mnaonaje lau wadaaha fi haram, lau angeweka matamanio yake katika haramu, angemtafuta mwanamke ambaye si mkewe, wamekutana tu huko kama gesi au wapi, wamekutana huko wakafanya pasi na ndoa, je, atapata dhambi? Naam, ndio. Na hivyo hivyo anapooa mwanamke ndoa ya halali, wamefanya kile kitendo cha halali, wanapata thawabu. Unaona, mpo katika ibada. Sasa kwa nini ibada hii ambayo lengo hasa leo Allah Subhanahu wa Ta'ala kuleta duniani muabudu, alafu muabudu, alafu wewe unataka kwamba mkeo anakuamrisha kauli itekelezwe muda huo huo, ile hali wewe Allah amekuamrisha umwabudu umwabudu. Kuna baadhi ya wanaume hapo hivyo. Kwa hiyo sasa muda mwingine aljazaa min jinsi al-amal, mwingine mwanamke pia anakuwa anapata ususuwavu. Wewe unalomwamrisha anakutii, lakini wewe kuna ibada nyingi utekeleza, uswali au fungi, yani zile ibada za kumtekelezea Mola wako wewe umfanyie. Alafu unataka wewe mke wako kila unaloamuru akutekelezee, wewe umekuwa nani sasa? Kwa wanaume, ittaqullah. Katika hili wanaume wengi mche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkipenda wake zenu wawatiini yale ambayo mnayoyataka, basi na nyinyi mumtii Allah, na Allah katika hilo ataleta baraka. Sio hata mwanamke pia atapata nguvu katika kutekeleza haki ya mume wake. Mume wangu ananihimiza mimi nisome, ananihimiza niswali, ile hali na wewe anakuona huko katika jambo hili. Lakini sio wewe unamuhimiza ile hali wewe hauko katika hali hiyo. Anasema Sheikh Kaifa turidu min zawjatika at-ta'a, vipi unataka kwa mke wako kutiiwa?
Wa anta ta'si, na wewe unamwasi man umirta bi ta'atihi sallallahu alaihi wasallam, Allah amekuamrisha mtii Mtume sallallahu. Wa man amara zawjataka bi ta'atik, na yule ambaye amemwamrisha mkeo kukutii wewe. Allah na mtume ndo ameamwamrisha mkeo akutii wewe mwanaume. Na miongoni mwa sababu ambazo zitampelekea mwanamke kuingia katika janna ya Allah ni kumtii mumewe. Kwa sasa Allah na mtume ndo wamekupa madaraka wewe mwanaume na kumfanya mwanamke awe ni mtiifu kwako kwa lile ambalo utakalomwamrisha mwana kuwa si maasi. Sasa na wewe usikae umeng'ang'ana tu hapo hapo. Na wewe je, haki za Mola wako unazitekeleza? Unaswali? Wewe unataka mkeo ukimwamrisha kutekelezea jambo fulani, unataka kutekelezea. Na hiyo amri umepewa na nani? Allah ndiye amekupa amri hiyo kwamba umwamrishe mkeo jambo fulani akutii. Na wewe hivyo hivyo Allah amekuamrisha jambo fulani umtii. Amekuamrisha uswali swali, funga funga, yale yote ili tabikiane na hukumu. Kama vile unavyotaka mkeo akutii unapomwamrisha, na wewe tii maamrisho ya nani? Ya Mola wako. Huyu ni mtu wa kwanza, tariku sala. Arrajulu thani, mtu wa pili. Mtu wa pili ni tarikul bait, mwenye kuiacha nyumba yake. Yaani mtu yeye hana time na nyumbani mwake, yaani hana time na nyumbani kwake, akiingia ingia, toka toka, ingia ovyo. Yaani hana muda wa kukaa na mke wake, labda kuliwazana, kupeana mawili matatu, hakuna. Yaani akirudi muda wa kazini, kama usiku akifikia kula kulala, asubuhi akiamka huyo, yani yeye yupo hivyo. Anasema Sheikh, huwa sahibu sahari bil-layl, huyu ni mwenye kukesha usiku, kharij ad-dar, nje ya nyumbani mwake, ila muntasaf al-layl, mpaka nusu ya usiku. Wa qad yamtaddu ila al-fajr, na kwa anaendelea mpaka alfajiri, anaendelea mpaka alfajiri. Mtu yupo kwenye banda la mpira au kwenye mambo mengine ya ajabu ajabu ambayo yasiyo na msingi. Yaani yeye hana time ya kupata faragha na mkeo akazungumza. Yeye akirudi nyumbani anataka kula, kulala, akitoka hivyo. Sasa maisha gani yanayoishi kama vile panya na paka. Maisha ni ya panya na paka. Sasa si sawa. Fa aqulu laha, Sheikh anasema ninasema kumwambia mwanaume sampuli hii, ya man takhruju min baitik, ewe ambaye unaitoka nyumbani kwako, watutilu sahara fil la'i, na unalefusha kukesha katika mchezo, wallahi na mambo ya kipuuzi hivyo tu ndio. Yaani ana kala maana na ulifanya, ana time na familia yake, ana time na mkewe. Imma bila'ibi alwaraqa, imma kwa kucheza karata au shatranj au drafti au tawila au tennis au ma ila dhalika, au kinyume na hayo, min al-al'ab allati tulhi an dhikrillah, katika michezo ambayo inapumbaza na kumtaja Allah. Ndio asilimia kubwa ya michezo kwamba unamkuta mtu anatoka nyumbani, ima yupo kwenye kijiwe cha kahawa wanacheza draft, au yupo kwenye pulu, au kwenye mambo yale ya kipuuzi puuzi, yupo kwenye jambo la msingi. Akirudi nyumbani kwake saa 4 saa 5, yeye akifika afike kulala, hana time ya kuongea na mke wake. Kiamka asubuhi hivyo. Waqad yakunu as-sahar fi muharram, na ndio mara nyingi inayokuwa, na kwa hakika inawezekana kukaa kukesha katika jambo la haramu, imma ala muskirin, imma katika vilevi, wa imma ala fisqin wa fujur, imma katika mambo ya uovu. Wakalladhina yasharuna amama shashati tilfaz, na kama vile wale ambao wanaokesha mbele ya channel za TV, yani muda wote watu wa matangazo tu, kutwa nzima mtu kwenye. Sasa wewe unapata muda gani kukaa na mkeo kujadili?
Unapata muda gani kukaa mkeo na mume kujadili katika hilo? Ndio watu ni mtu wa matangazo kwa biashara, mara matangazo nini hivyo. Au amama alfadhaiyat alibahiyya, au katika zile chaneli chafu, alfadhaiyat alibahiyya, zile chaneli ambazo zinatangaza mambo ya uchafu hivyo. Wa aflami alvideo, na filamu za video, wal aghani wal musiqa, na nyimbo na muziki, wal musalsalat alkhali'a, na vile vitu ambavyo vinavyomuoa mtu katika njia ya sawa. Aqulu lahum ittaqullah waraqibuhu, tunasema mcheni Allah, waraqibuhu, na mumchunge Allah subhanahu wa ta'ala. Kumchunga Allah ni kutekeleza yote aliyokuamrisha na kuepuka aliyoyakataza. Ama takhsha an yatasallata ash-shaytanu ala zawjatik, Sheikh anasema hivi je, uogopei an yatasallata ash-shaytan, kumsaliti shaytan au kusaliti shaytan juu ya mkeo, fayukhrijaha min albayt, akamtoa nyumbani kwako, fataqaa fil fitna, akaingia katika fitna, kwamba anaona mwanaume au ana yani mwanamke anaona kwa mume wake ana time na yeye, akiingia usiku pia kulala toka asubuhi imetoka hiyo, hana muda tena kuongea na mke wake. Sasa unategemea nini kama huyu mwanamke ana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Uone kama itakuwa ni sababu ya kupata usaidizi? Atatoka ataenda kwa jirani, kumbe kwa jirani ndo anaenda kwa wala yake, wanaenda kumalizana. Kwa hata akirudi wewe ukimpotezea, anaishi na wewe, sababu mwenyewe mahitaji yake utafanyaje? Hivi sababu anaona mwanaume ana time na wewe, unafanyaje sasa? Kwa kile ukimpotezea sawa. Sio ukiingia una time na mimi. Na mimi nimeamua nijikirimu nitapata mwingine pembeni. Kwa hivyo shetani anawachezelea wanawake wengi hivi sasa. Kama kharajta anta ya Abdallah, kama vile ulivyotoka wewe mja wa Allah, fi dhilli ghiyabika an baitik, katika kivuli cha kutowepo kwako nyumbani kwako. Thumma madha turidu zawja indama kharajta min albayt waladaiha ila ushi zawjiyya walidaiha, anasema thumma madha turidu zawja عندما kharajat min baiti walidaiha ila ushi zawjiyya. Kisha madha turidu zawja, anataka nini mwanamke? Anataka nini mwanamke? Indama kharajat, pindi alipotoka min baiti walidaiha, kutoka katika nyumba ya wazazi wake, ila ushi zawjiyya, kuja katika kiota cha ndoa. Yani mpaka anawaacha wazazi wake, anaamua kuja kuishi na wewe mwanaume. Lengo lake nini? Lengo apate stara. Kama ingekuwa hivyo, ingekuwa haina haja ya kuolewa kama vile wanaofanya mafasi kwa sasa hivi. Ana kwamba mimi nikitaka tu naenda sehemu fulani nakutana na wanaume na malizana nao. Lakini ameamua kuwaacha wazazi wake kuja kuishi na wewe. Lengo lake nini? Akanat targhab fi an tantakila baina judran baiti ahliha ila ma baina judran ila ma baina judran baitihi. Hivi je, alikuwa anapendelea kulukaluka katika kuta za nyumbani kwake kuelekea katika kuta za nyumba ya mume wake, yani hawala yake. Yani je, alikuwa anapenda hivyo, yani kurukaruka makuta usiku, bwana mimi niko nyuma ya fence huko, kwa hiyo tokea juu hapo. Sasa ya nini yote hayo? Lakini mnafunga ndoa, mna starehe kabisa, mna uhuru wa kutosha, hamna anayewapeleleza wala anayewafuatilia. Sasa hayo yote ya nini? Innaha targhab, hakika yeye anapendelea, wa bikulli sarahatin fi ad-dif'i wal hanan, Na kila uwazi au kwa uwazi wote katika kupata joto na huruma na upendo. Fi dif'i wal hanan, katika kufunikwa na joto na huruma. Kama targhabu anta fil hudu, kama vile unavyopenda wewe katika utulivu, watamattu ma'a zawjati salihah, na kupata utulivu pamoja na mwanamke mwema. Faraji' nafsak qabla an tandam wala tahina mandam, irudi nafsi yako kabla hujajuta, wala tahina mandam, na huo sio muda wa kujuta. Faraji' nafsak, irudi nafsi yako wewe mwanaume, kabla an tandam, kabla hujajuta. So mwanamke atakuvumilia, lakini uvumilivu utamshinda, ima atadai talaka au na yeye atatafuta michepuko. Kwa wale ambao wasiokuwa na hofu ya Allah, anasema walata hina mandam, na muda huo sio wa kujuta tena, sababu wewe ndio usababisha. Na inshallah taala kwa muda huu tuishie hapo, tujiandae na sala, tukuja kuanzia ar-rajul salih. Allah sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.